Mtazamaji wa Sajuk Online TV, karibu sana. Leo tupo katika maeneo ya Maruhubi. Lengo la kuwepo hapa ni kuweza kukuletea mafunzo ya wafugaji wa kuku ambayo yamewajumuisha wataalamu na wafugaji wa mifugo hii. Mgeni rasmi wa mafunzo haya ni Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo, Mheshimiwa Shamata Shaame Khamisi. Mimi ni Uwasia Hamisi. Kujua mengi zaidi ni kusihi tu uendelee kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.
Mheshimiwa Waziri, mafunzo haya ni ya siku moja na yanatarajiwa kujumuisha wafugaji na maafisa wetu wa mifugo kutoka Zanzibar. Mafunzo haya yatafanyika tena Jumamosi tarehe 21 mwezi wa 5 2022 Pemba, na yatajumuisha maafisa wa mifugo na wafugaji. Jumla ya washiriki Pemba watakuwa ni 80. Lengo la mafunzo haya, Mheshimiwa Waziri, ni kuwaendeleza wafugaji wetu wa kuku hapa Zanzibar waondokane na ufugaji wa kimazoea, wafuge kitaalamu, waongeze uzalishaji wa maziwa na uzalishaji wa mayai na nyama ili wapate tija na tuongeze pato la taifa.
Ikumbukwe kuwa asilimia kubwa ya wananchi wa Zanzibar bado wanajishughulisha na ufugaji hasa wa kuku ili kukidhi mahitaji yao. Ndugu wakufunzi pamoja na washiriki, umuhimu wa sekta ya ufugaji wa kuku unadhihirishwa na tarajio ama na hitajio kubwa linalojitokeza la uingizaji wa bidhaa zinazotokana na kuku kutoka nje ya visiwa vya Zanzibar. Hii ni kutokana na kupungua kwa uzalishaji wa bidhaa hizo katika visiwa vyetu vya Zanzibar sambamba na kupungua kwa ubora wa bidhaa hizo kutokana na changamoto tofauti ambazo wafugaji wanazipitia. Ndugu wakufunzi na washiriki, bidhaa za mayai na nyama zinapatikana kutokana na ufugaji wa kuku zimekuwa ni chachu ya maendeleo ya kisekta sekta nyingine kama vile utalii pamoja na biashara. Uimarikaji wa sekta hii unahakikishia Zanzibar na wananchi wa Zanzibar kwa ujumla upatikanaji wa bidhaa hizi kwa gharama nafuu na kwa muda wote. Vile vile unachangiwa na uhakika wa upatikanaji wa virutubisho tofauti zikiwemo protini kutokana na nyama, mayai, na hivyo kuhakikisha afya bora kwa wananchi wetu wa Zanzibar na matokeo chanya ambayo tumeanza kuyaona. Hii ni jambo ambalo limenilazimisha niseme wafugaji oye, pamoja na serikali, sababu wafugaji wametulalamikia sana mambo mengi sana, na wenyewe wapo, na mimi nikiri kwamba walioyalalamikia mengi nimeyashuhudia. Yapo ambayo tumeyapatia ufumbuzi wa haraka, lakini yapo ambayo yanaendelea kutusumbua. Lakini kwa staili hii imani yangu inanipa kwamba tutafika, tena tutafika kwa wakati. Nataka niseme hivyo kwa sababu mimi mwenyewe niko tayari na nimeshaonyesha dhamira ya utayari, kwa sababu utayari huu umetayarishwa na serikali na tumeletwa hapa tufanye kazi. Na nimewaambia wenzangu, wale wote ambao wana nia njema ya kuijenga taasisi yetu ya mifugo ama ufugaji kwa njia moja ama nyingine, milango ya serikali yako wazi na mlango wa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo uko wazi. Madirisha hatafungua kama watu wapite kwenye madirisha, lakini atakupita mlangoni yoyote tutampokea.
Baada ya kufanya haya, tukasema haitoshi, tukaishia bara. Sasa ni zamu ya Tanzania visiwani. Tumekuja huku kama tulivyokuahidi jana, sisi kama timu pamoja na viongozi wetu, yale tuliyoyafanya bara tunatamani tuyafanye na hapa. Hawa watu unaoona hapa, tunataka tutakapokaa kikao cha namna hii miaka michache ijayo, tusiwe tunazungumza wafugaji wa kuku 500, 1000, 2000. Tuanze kuzungumza wafugaji wa kuku 500,000, 600,000 kama tunazungumza bara. Tuanze kufikia sehemu sasa uzalishaji wa vyakula kwa makampuni makubwa yasisafirishe chakula kutoka Bara kuleta hapa, bali waweke mashine za kuzalisha hapa ili wengine muweze angalau gharama hizi ziweze kupungua. Haya yote yanawezekanika, lakini yatawezekanika tu endapo watu hao watakubali kukaa katika umoja. Kwa hiyo niwashukuru sana wale waasisi wa Umoja wa Wafugaji wa Kuku Zanzibar kwa maono ambayo Mwenyezi Mungu amewatangulia na kuweza kuliona hili na kushirikisha na kutuunganisha na wizara kwamba sasa tuje hapa, na tayari tumefika leo, tuko hapa, kesho tutakuwa Pemba, na tukiondoka hatuondoke moja kwa moja. Nilikuwa namtania mmoja kati ya wadau kwamba sasa muda umefika wa mimi kunipatia kibanda ili tukae hapa tuendeshe shughuli zetu hizi nazo tuweze kusogea mbele.
Mafunzo haya ya ufugaji wa kuku ambayo yanasaidiwa na watu wa US, mimi nimeyapokea positively, yani nimeyapokea kwa moyo kunjufu, kwa niaba njema, na nahisi yanaweza yakafanikisha katika kutatua changamoto za wafugaji, kama tulivyokushapata maelezo kidogo kwamba tupo hapa kwa ajili ya kuwasaidia wafugaji katika kuondosha matatizo ambayo yanasababishwa na yani katika ufugaji wa kuku, wakiwemo kuku wa mayai na kuku wa nyama. Hakuna ubora sana katika chakula cha kuku, hasa hivi vinavyoagizwa katika mashirika wanaoleta hapa, wanaoingiza ndani, kwa sababu nimepata kusikia malalamiko baadhi ya wafugaji wanasema hususani kile kipindi ambacho wanataraji kupata soko la mayai, kama ile ikianza sikukuu pale, wanakuwa yani kuku wanapunguza utagaji. Unamkuta mfugaji ana kuku kama 200 lakini anapata mayai kidogo. Kwa hiyo wanasema wamefanya katika utafiti wao wanavyopeleleza, wanaona zile siku nyingine za nyuma hawa waagizaji wa chakula wanaleta chakula kizuri na kinakuwa kina performance nzuri ya utagaji, lakini inapofika katika kipindi hichi ambacho wao wanataraji kuwa soko la sikukuu, ndio inakuwa wanapata mapato mabaya, yani wanazalisha vibaya.
Wafugaji hawa wameweza kupata uelewa mpana wa namna bora ya kuweza kutengeneza chakula kwa ajili ya mifugo yao. Imani yangu ni kuwa umejifunza mengi kupitia mafunzo haya. Nikusihi tu uendelee kusubscribe channel yetu Sajuki Online TV ili kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Mimi ni Wesia Khamis Kombo.